Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote pale ulipo.
Wa alaikum
Ni siku nyingine na wakati mwingine ambapo tunakutana katika halaka hii ya DODOSO na Al Mubajjal TV Online, ambapo kuna mengi tunakwenda tunayazungumza kupitia mashehe mbalimbali ambao tunakutana nao, lakini haijalishi ni wapi pale ambapo tunapokutana naye. Wakati mwingine tunaingia kwenye marakizi zetu, lakini wakati mwingine tunawakuta wako nje ya marakizi zetu na tunataka kufahamu suluhisho ya jambo fulani. Sasa DODOSO la leo linakwenda kuangalia masuala ya mazima ya vijana wa kale na vijana wa kileo katika mahusiano. Tumekutana naye Fadilat Naibul Mudir wa Rashad, na tuko naye hapa Sheikh Mussa Waziri anataka kwenda kutupa jibu ya yale ambayo tunayo ya dodosa na hatupati majawabu, lakini nawe kama lilikupitikia katika akili yako, sasa sikiliza jibu ambalo litakuja litapatikana na wewe likusaidie na likufanikishie katika suluhisho ya tatizo la mahusiano baina ya watu wa kale ama vijana wa kale na vijana wa kileo.
Rashad.
Shekhe, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana. Na leo tukikutana, tatizo letu ni hili tu. Kuna tatizo gani katika mahusiano au tofauti gani iliyoko katika mahusiano baina ya vijana wa kale na vijana wa kileo katika ndoa? Hebu tuambie tupate kujifunza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji, kwa jina maarufu naitwa Ustadhi Musa Waziri Mtungakoa, maarufu alikuwa ananiita Mushrifu, lakini kwa sasa wananiita Naibul Mudir. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji, kama alivyozungumza shekhe langu hapa katika swala kubwa la mahusiano kati ya vijana wa sasa na vijana wa kale, hususan katika swala la ndoa.
Naam,
Kwa nini ndoa ya sasa hivi hazidumu? Na kwa nini ndoa za zamani katika wazee wetu, babu zetu zilikuwa zinadumu?
sadakta.
Hapa kuna kitu ambacho kwamba wa vijana wa sasa, hasa wazazi sasa hivi tumewaachia vijana swala la kuoa. Swala la kuoa sasa hivi hashughulishwi mzazi kumtafutia mwanae mke, hashughulishwi mzazi kumtafutia mwanae mume. Hao watoto tumewaachilia majukumu, wanatafuta waume na wanawatafuta wake. Ndio maana kuna tofauti kubwa,
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema wanajitafuta.
wanajitafuta. Na tukiangalia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha, asema wa ankihul ayama minkum waswalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Suratu Nur katika aya 32. Mungu anatuambia wa ankihul ayama minkum. Mungu ametumia neno wa ankihul ayama. Hii ni filu amri, lakini imekuja katika sigha la ambalo sio lazim, ni mutaaddi.
Sawa sawa.
Kwa maana waozesheni watoto wenu wa kiume, waozesheni watoto wenu wa kike. Manake ayama ni jamu ya aimu. Kwa hiyo tukisema wa ankihul ayama, Mungu asema waozesheni watoto wenu wale waliokuwa wajane katika watoto wenu wa kiume, wale waliokuwa wajane katika watoto wenu wa kiume. Hapa Mungu ametumia neno waozesheni, hakusema waoweni. Ndio hapa wao watafute wenyewe.
Au watafute wenyewe.
Sasa hii lugha ni tofauti na maana Mwenyezi Mungu. Wazazi wa zamani walikubali hii aya na wakaifuatilia vile vilivyo ndivyo.
Sadakta.
Manake mzazi hapa, huyo mtoto wake hamjui mke wa kiume wala mtoto wake wa kike hamjui mume.
Mashallah.
Wanakaa familia, jamani, katika nyumba ya mtu fulani kuna mtoto, wanakwenda kuzungumza wenyewe wale. Mwisho wa jambo wanamwambia, bwana wewe mwanamume, wewe mtoto wetu wa kiume, nenda kaoe nyumba ile pale.
Hii ndio desturi ya wazazi, ndio wameishika maneno ya Mwenyezi Mungu, wa ankihul ayama minkum, waozesheni wale waliokuwa wajane katika nyinyi.
Hao ni wale wakale.
Hao ni wale wakale, na ndio maana ikawa ndoa zao zimedumu, kwa sababu wanakwenda mahali palipokuwa ndivyo. Familia inaangalia kwamba pale mwanangu akifika pale, ile familia ni nzuri, familia ile ni nzuri, basi wanakwenda kumchukua ule mtoto, inakuwa ndoa inadumu kwa sababu nasaba yafanana,
Hapa tunapata rasilimali watu ya uhakika iliyotulia.
ya uhakika iliyotulia.
Ndio, ndio,
Hata watoto wakizaliwa wanakuwa wana nasaba, kwa sababu nasaba inafanyaje?
imetulia.
Inajulikana na imetulia. Ni tofauti na watoto wetu sasa hivi, wazazi jukumu la kuwatafutia watoto wao wake, kuwatafutia watoto wao wa kiume wameliacha. Imekuwa sasa watoto watafuta wao watoto wao.
Yeah.
Sasa inakufikia hatua sasa mtoto anakuambia baba, nimepata mume. Huyo mume humjui atoka wapi, maskini ya Mungu, hujui nasaba yake, na wewe baba unakubali kumwozesha mwanao.
Ndio.
Siku mbili tatu mtoto wako ameachwa. Ni kuonyesha kwamba hakuangalia nasaba. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumia lugha akasema, iyakum wa hudhuraa diman, jiepusheni na mboga za majaa.
Sallallahu alaihi wasallam. Taib.
Mtume akaulizwa maswahaba, akamuuliza maswahaba, ni zipi mboga za majaa? Asema almar'atul hasanau fi mambati sui, ni mwanamke aliyokuwa mzuri lakini nasaba yake chafu.
Shekhe, hebu tulia hapo hapo, kwa sababu watu wengi wanasema labda kuna vitamini kwenye mboga zilizoota kwenye madampo, na hapa kumbe kuna katazo fulani hivi.
Naam, ndio ndio.
Sasa hapa tunapata funzo gani hapa?
Hapo tunapata funzo kwamba sio kila mtoto wa kike uliomwona ni mzuri ukasema huyu nakufa naye, hujui nasaba yake. Ndio maana Mtume akakataza kwamba jiepusheni na mboga za majaa. Mboga za majaa ni pale mchicha ukiota katika sehemu za takataka unakuwa ni mzuri,
Sasa si kijana hapa atakuwa kaokota dodo ya sehemu ya makazi ya wadosi.
kaokota dodo, lakini kaingia katika nasaba iliyokuwa chafu. Na ndio makatazo ya Mtume kwamba almar'atul hasanau fi mambati sui, ni mwanamke aliyokuwa mzuri, ukimwangalia amekamilika kila kitu, lakini nasaba yake chafu.
Oh, subhanallah. Ndio.
Sasa huyu mtoto huyu ambaye ni mzuri katika uso wake analetwa ndani ya nyumba, mtoto huyu amtukana mkaza baba yake mkwe, mtoto huyu amtukana mama mkwe.
Sadaka.
Mwisho wa jambo sasa wanaachana kwa sababu hawakuangalia nasaba. Hii ndio kosa la vijana wetu wa sasa hivi, hasa huu mtandao uliokuja sasa hivi, watu wanaoana kutumia Facebook, wanaoana kutumia YouTube, wanaoana kutumia Twitter.
Ndio.
Mtu amechati tayari tayari ameshaona kwamba huyu ni mke, hujajua nasaba yake ni ipi. Ndio maana saa nyingine nasaba inaingizwa nasaba chafu. Inaweza ikawa nasaba yangu ni nzuri, familia yangu tangu imetoka huko ni nzuri, lakini mtoto wangu wa kiume akaleta nasaba ndani ya nyumba ambayo nasaba ile ni majambazi.
Ndio si nzuri.
Sasa majambazi yanatoka wapi? Huyu kachukua ujombani. Kwa nini? Fa inal irka dasasun, mshipa wa gonga. Yawezekana nasaba hii amechukua ujombani kule, lakini tumeangalia nini? Reception ya uso, tukaona huyu ni mtoto mzuri, kumbe sio. Sasa vijana wa sasa hivi tunapokosea ni pale kwamba tunatafuta watoto wa kike wenyewe, ndio maana ikawa zile ndoa hazidumu ndani ya nyumba, tunakaa siku mbili tatu wameachana kwa sababu nasaba hazijulikani. Hii ndio tatizo kubwa sana la vijana wa sasa hivi. Lao tungefuata maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba wazazi watafutie watoto wao wa kiume, watafutie watoto wa kike, itakuwa masuala ya kuachana hakuna, kwa sababu ameingia katika nasaba iliyokuwa sahihi.
Shukran sana. Ndio. Haya, asante sana mtazamaji. Maswala ya kuangalia reception pakoje, alafu leo ukavutika ukajua ndani ya mjengo ndivyo palivyo. Haya yatakufikisha pabaya, uokote dodo sehemu ambayo sio nzuri.
Naam,
Kwa hivyo hebu zingatia maneno ya Naibul Mudir, alafu yatie akilini, kayafanyie kazi na wapelekee na wenzako zawadi hiyo. Sie tunakutakia kila la kheri kwa haya machache ambayo leo umeweza kupewa kupitia Al Mubajjal TV. Na kutakia kila la kheri tena, na ukamfunze na mwenzako, lakini usisahau kusubscribe, pia kutia komiti zako hapo kwa hichi ambacho ulichokisikia kutoka kwa Shekhe Waziri Naibul Mudir wa Rashad pale barabara 17, ambapo katoa kitu ambacho ni adimu sana. Wapendelea sana nyie kuokota madodo kwenye madampo na mboga zilizokuwa na vitamini kule kwenye madampo si nzuri. Kwaherini.
asante sana.
Unaangalia Al MUBAJJAL TV Tanzania, chemchemu ya elimu.